Tumefika Magomeni jijini Dar es Salaam, msibani kwa Bi Hindu, na aliyoko mbele yako ni mtoto wa Bi Hindu. Tutakwenda kuzungumza naye hapa. Blaza, shikamoo.
Marahaba, vipi habari?
Salama kabisa, pole sana blaza.
Nishapoa, nashukuru.
Blaza, watazamaji wangeweza kufahamu labda mama yetu kitu gani ambacho kimepelekea hadi kufariki.
Bi mkubwa aliugua kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuugua kwake ndio kupelekea afariki, sababu imefikia ahadi yake, sababu tumeambiwa inna ahda kana almasula, hakika mwenye kutoa ahadi lazima aitimize. Kwa hiyo shafikia wakati wake katimiza. Na
Labda aliugua kwa muda gani? Kwa sababu tumesikia taarifa za kifo chake ghafla sana leo asubuhi. Sasa watazamaji wangependa kufahamu labda muda gani aliugua mpaka mauti umemkuta.
takriban kuanza kuugua mpaka sasa hivi inafika miaka 3. Yeah, almost miaka 3 au na kama na nusu hivi. Ndio.
Miaka mitatu yote alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa. Maana aliumwa hadi kuna wakati nadhani watu wakasema kafa mpaka kwenye mitandao. Ya, ikaja tena ikarudi tena mara pili ikatrendi tena hivyo hivyo kafariki, lakini bado hajafariki. Sema kwa sasa hivi Mwenyezi Mungu kweli kachukua roho yake.
Kwa hiyo taarifa za kifo chake zilianza kutangazwa miaka mitatu ama miwili iliyopita.
Miaka 2 nyuma watu walitangaza kwenye mitandao kwamba Bi Hindu kafariki, Bi Hindu kafariki. Lakini leo nadhani asubuhi saa 3 ndio imefika mwisho wa maisha yake. Na
Labda mama yetu alikuwa anaumwa nini?
bi mkubwa bwana, tatizo alikuwa na goita. Ile goita ndio ilipelekea alipopasuka ndio ikametema sumu, ndio ikawa chanzo cha maradhi kwake. Yeah.
Nakumbuka miaka miwili ama mitatu imepita, marehemu Bi Hindu alizungumza na baadhi ya vyombo fulani vya habari kwamba anaumwa sana, anahitaji msaada aweze kusaidiwa. Labda baada ya kujitokeza kwamba anahitaji msaada, je, watu walimsaidia ama watu waliamua tu kumpuuza?
Msaada akapata, alipata msaada. Na nashukuru kazini, Simba, wasanii wenzie wote walimsaidia, hamna walomtupa. Tulikuwa nao bega kwa bega mpaka sasa hivi tulipofikia hapa, Mungu alipoamua kuchukua nafsi yake. Tunashukuru alhamdulillah, yani kasaidiwa na pande zote. Kazini kwake, wasanii wenzie, radio, wote tulikuwa nao karibu.
Baada ya kifo chake Bi Hindu, mtandaoni watu wengi wameandika jumbe mbalimbali, maneno mengi mtandaoni, lakini wakati yupo hai hatujawahi kuona sifa nyingi wakimsifia kwa kazi zake nyingi ambazo amezifanya za kuigiza. Lakini leo baada ya kifo chake watu wengi wameweza kuzungumza mambo mengi sana. Unadhani kitu gani ambacho kinapelekea watu kumsifia mtu baada ya kuondoka duniani?
Hiyo tamaduni nadhani zipo, sio kwa Bi Hindu tu, hata huko nyuma. Mtu yote apate wasifu mpaka anapokufa.
Hii ni picha gani blaza? Ni picha gani ambayo inakuja hii?
Maana nitashindwa kuongea. Nadhani ndio tamaduni tulizojenga kwa sisi binadamu. Nadhani unajua hata mtu akiwa anaumwa, lakini kwenye huduma mtu atakuwa mzito, lakini atapotokea kufa huyu atakwambia mimi nitaleta 300,000, nitaleta mchele, nitaleta milioni. Kwa hiyo nadhani tamaduni hizo zimejengeka. Kwenye huduma watu tunakuwa nyuma, lakini kwenye kifo kila mtu anakuwa anataka kuonyesha uwezo wake. Hilo jambo la kawaida.
Wakati anaumwa hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kumposti Bi Hindu kwamba Bi Hindu anaumwa sana. Tuliona tu media moja tu ambayo iliweza kumposti kwamba Bi Hindu anaumwa, lakini wasanii wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, sidhani kama kuna watu waliweza kumposti kwamba Biba anaumwa, Bi Hindu anaumwa, anahitaji msaada, lakini amefariki ndio watu wanaanza kumposti. Unadhani kitu gani ambacho kilipelekea watu waigizaji wenzake kutoa taarifa za kuumwa kwake?
Hapana, kwa sababu naweza kusema alikuwa kuna wakati alikuwa yuko serious hivyo kusema baba postiwe aombe msaada, sijui anaumwa anataka msaada, hapana. Lakini wasanii wenzio walikuwa wanakuja, wanakaa, wanamuona, sawa bwana, wanamsomea dua, wanaongea naye. Na hilo walikuwa wanakuja kwa kweli. Ndio maana labda ilikuwa kimechowapelekea wakashindwa kuposti kwa sababu wakimuona hali yake ile wanakuja kuzungumza naye, wanakaa naye fresh nini, anawapa usia, sababu alikuwa ni mwepesi wa kuwapa watu usia. Yeah.
Wewe ni mtoto wake wangapi blaza?
Mimi mwanawe wa 11.
Mwana wa 11.
Ndio ni wa mwisho.
Kwa hiyo marehemu alikuwa na watoto 11.
Alibahatika kupata watoto 11. Katika watoto 11 tulizaliwa wanaume 4, wanawake 7. Wamepita wanawake 4 na wanaume 3. Kwa tumebakia 4 ambao wanawake 3 na mwanamume ndo mimi hapa.
Wewe ni wa 11.
Yeah.
Mamako alikuwa mwigizaji na amefanya movie nyingi sana, amefanya tamthilia nyingi sana. Kitu gani ambacho ulikuwa unakipenda zaidi ulipokuwa unaangalia kazi za marehemu mama yako?
Nilikuwa napenda uhodari wake na ushupavu wake anapokuwa kazini na katika picha zake alizocheza, yani naweza kusema picha mbili ambazo nilikuwa napenda kuziangalia. Ya kwanza Shikamoo Mzee ambaye aliact na Mzee Majuto, alafu na ile Komando Yoso. Yeah.
Ulikuwa unazipenda sana zile movie. Kuna moja aliigiza inaitwa Tubia.
Ile ya mambo ya dini. Pia nilikuwa inanivutia. Yeah.
Sasa unadhani kwa kazi ambazo amezifanya mama yako zitaleta mafunzo gani kwa sasa, kwa sababu tayari mama ameshaondoka duniani?
Kwa mtu ambaye atabeba ujumbe na kufanyia kazi, mafunzo yanapatikana, lakini kama mtu atazembea, basi na imani mafunzo hayatapatikana. Lakini katika wengi hakuwezi kupatikana, wote wakakosa kupata kufanyia kazi ujumbe ambao ilikuwemo katika ile picha. Kwa hiyo na imani watapoangalia, wapo watafanyia kazi na ataendeleza ujumbe au fani aliyoiacha. Yeah.
Wakati zile samahani kidogo, wakati zile taarifa za miaka miwili watu walikuwa wanatangaza Bi Hindu amefariki, wewe kama mtoto wake ulikuwa unazipokeaje taarifa zile ambazo zilikuwa zinazushwa kwamba mama yako amefariki wakati yeye yuko hai? Ulikuwa unajisikiaje wewe kama mtoto wake?
Nilikuwa najisikia kwa kweli kawaida, lakini siwezi nikasema nilikuwa naumia sana kwa sababu nilikuwa naambia, naona kama walikuwa wanamwombea uhai mrefu. Umeona? Kwa sababu mtu anapokuzushia kifo pia kuna kuwa kama ni mtihani, kuna kukufuru ima kushukuru. Kwa hiyo nilikuwa naambia hata ndugu zangu, jamani tushukuru, bi mkubwa hiyo anakuwa anamwombea uhai mrefu. Yeah.
Leo nimeona kwenye media mbalimbali ama TV mbalimbali za public wameweza kuonesha movie zake wakikumbuka kazi za marehemu alizozifanya. Je, unadhani kitendo cha hawa watu ambao wanaonyesha kazi zake wakati huo marehemu ameshaondoka tayari, muhusika ameshaondoka, tutafika wapi? Kazi zinaanza kuonekana mtu ameshafariki.
Nadhani labda pia inakuwa kama ni kumbukumbu. Labda kuna mtu anaweza unajua mtu kidole, mtu anapoondoka mtu mwingine anakuwa kasahau. Kwa labda anapoonyesha vile mtu anaweza kama kumkumbusha, huyu mjui Bi Hindu sio hapa huyu alivaa mawani au katika mchezo huu kacheza kama mtu fulani. Mimi naona sio baya kwa sababu anakuwa kuna watu wengine wanakumbushwa ili wapate kumfahamu ambao labda walikuwa hawamfahamu.
Tumezungumza mambo mengi sana. Sasa mwitikio wa wasanii ukoje hasa pale ambapo Bi Mkubwa alikuwa anaumwa?
Mwitikio ulikuwa mkubwa, nadhani nimesema tangu mwanzo ulikuwa mkubwa na alikuwa hajatutenga. Tulikuwa nao wote kuanzia kundi lake wala sisi la Kaole, umeona hao wengine ambao walikuwa wanafanya nao move walikuwa wanakuja, tuko nao klabu yake ya Simba, kwa sababu alikuwa ni mpenzi mkubwa sana wa Simba na mpaka akatulisisha sisi.
Na wewe umekuwa shabiki wa Simba,
Mimi mashabiki wa Simba kupitia bi mkubwa, kwa hiyo na mimi nimelisi. Yeah.
fuata nyayo za mama.
Mama, ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa neno la mwisho kwa ndugu jamaa na marafiki.
Naomba tu tujitokeze, Mungu atupe nafsi ya uvumilivu, tusogee, tumuhifadhi bi mkubwa wetu. Wengine wanamuita mama, wanamuita bibi, wanamuita shangazi, tuwepo pamoja bila matatizo. Kama mwenyewe alikuwa anapenda tushikamane, tuwe na upendo, tuishi na watu vizuri. Kwa ikiwa mimi kama kaka wa familia nitajitahidi kwa convince dada zangu, wajomba zangu, tuendelee na mshikamano na upendo kama alivyokuwa anasema mwenyewe bi mkubwa.
Nashukuru sana.
Bila samahani.
Jina nani blaza?
Naitwa Ray Abdalla Mrisho. Okay.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?